Za wakati huu mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu katika ofisi za shirika la utangazaji TBC1 Mikocheni mkoani Dar es Salaam, ambapo hapa mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayubu Rioba Chacha anazungumza na waandishi wa habari kueleza juu ya mkutano wa mashirika ya utangazaji ya umma kusini mwa Afrika. Karibu ufuatilie tukio hilo.
Nikakumbuka mbali sana. Nikasema mara ya mwisho ni lini nilikuwa kwenye press conference kama mwandishi na mimi nikichukua taarifa. Karibuni sana TBC. Hapa ni nyumbani kwenu. Karibuni sana. Na nitumie fursa hii kwa niaba ya management na wafanyakazi wenzangu kuwakaribisha TBC. Na taarifa yetu ni fupi tu kwamba TBC itakuwa ni mwenyeji wa mkutano wa 30 wa saba. Saba ilianzishwa mwaka 1993. Saba ni Southern Africa Broadcasting Association. Ni kama chama au taasisi ya vyombo vya utangazaji vya umma katika nchi za kusini mwa Afrika au zile nchi za SADC kama tunavyofahamu. Na ni taasisi ambayo inajumuisha wakuu wa taasisi zile, hukutana kila mwaka na kujadili masuala mbalimbali yanayohusiana na uboreshaji wa utangazaji wa umma na au masuala mengine yanayokuwa na umuhimu kwa wakati huo. Kwa mfano, katika miaka 7 iliyopita mikutano hii haijaacha kujadili swala la teknolojia ya kidijiti katika utangazaji wa umma. Na hali kadhalika katika mkutano wa mwaka huu utakaofanyika Zanzibar tarehe 10 hadi tarehe 12 Oktoba, utangazaji wa kidijiti itakuwa ndio mada kuu. Kwa na mada zingine ndogo ndogo, lakini ni namna gani vyombo vya utangazaji hasa wa umma, huwa tunawakaribisha mpaka vyombo vya utangazaji vya binafsi, lakini namna gani vyombo vya utangazaji wa umma vinaweza vikaendelea kuwepo na vikawa na maana kwa hadhira zake katika muktadha wa teknolojia ya kidijiti na utangazaji wa kidijiti hasa katika mitandao ambao sasa hivi umeshika kasi. Kwa hiyo nitaka kuwajulisha tu kwa mkutano huu utawaleta pamoja wakuu wa vyombo vya utangazaji vya SADC hivi, nchi za kusini mwa Afrika ziko kama 10 na kitu, lakini saba tumejenga uhusiano na taasisi nyingine kama saba, lakini yenyewe ya bara zima la Afrika inaitwa AUB, African Union of Broadcasting. Na kupitia ushirikiano huo sasa ambao tumeshafanya mikutano kadhaa pamoja, saba wanaandaa, lakini AUB wanakuja, au AUB wakiandaa unakuta saba na wao wanaalikwa. Kwa hiyo kuna huo ushirikiano wa aina hiyo, na tumewaalika pia AUB, wakuu wa vyombo vyote vya utangazaji vya umma vya Afrika wamealikwa nao pia kuhudhuria mkutano huo. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba hautakuwa mkutano mdogo, na tunatarajia kutakuwa na watu zaidi ya 200 wahudhuriaji, na katika idadi watakaohudhuria sio tu wakuu wa vyombo vya utangazaji vya umma nilivyovitaja, lakini ni pamoja na wataalam kutoka maeneo yote duniani, wataalam wa masuala ya utangazaji wa kidijiti, wataalam wa masuala ya utangazaji kwa satellite, wataalam wa masuala yanayohusiana na utangazaji, na wao pia watakuwepo ama kuwasilisha mada au kushiriki kama ambavyo imekuwa katika mikutano mingine. Na niseme tu kwamba hii kusema kweli ni fursa muhimu sana kwa nchi yetu na ni fursa kwa taasisi, makampuni mbalimbali ambayo yangependa kujihusisha na mkutano kama huu unaowaleta pamoja Waafrika karibia wote.
So far tumeshapata wadau mbalimbali ambao tunashirikiana nao katika maandalizi, na napenda kupitia mkutano huu niwakaribishe Watanzania wengine, taasisi zingine ambao wanaona kunaweza kuwa na fursa au wanataka kushiriki kuboresha huu mkutano, kwa sababu sasa ni swala la nchi. Ni Tanzania inapokea wageni kutoka Afrika nzima na duniani kujadili masuala ya utangazaji. Mkutano huu pia ni fursa ya kiuchumi kwa Zanzibar na kwa Tanzania kwa ujumla, kwamba unapata wageni wengi namna hiyo ni fursa nzuri sana. Kwa hiyo ndugu zangu pale Zanzibar na wao wajipange kupokea wageni hao ambao watakuwa ni neema. Watakuja, watakaa siku 3, lakini pia watapata fursa ya kutembelea vivutio mbalimbali vya utalii pale Zanzibar. Na mwisho niseme tu kwamba tunafurahi kuwatangazia kwamba Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika kufungua mkutano huo. Kwa hiyo niliona niseme hayo machache, na kama mtakuwa na maswali tutakaribisha. Nashukuru sana.
Mtazamaji wa TBC1, huyo ni mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji nchini TBC, Dr. Ayubu Rioba Chacha, ambapo alikuwa anatoa maelezo juu ya mkutano wa kimataifa wa mashirika ya utangazaji ya umma kusini mwa Afrika, yani SABA, mkutano ambao unatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 12 Oktoba visiwani Zanzibar. Kwa hiyo alikuwa anaeleza kwamba katika mkutano huu ni kwa kiasi gani ni muhimu kwa wadau wote wa habari hapa nchini.
Of my colleagues here at TBC, I would like to welcome you to this press conference. The objective of this press conference is to inform you that on the 10th to 12th of October this year, we are going to have an international conference in Zanzibar. This conference is being organized by SABA. SABA is Southern Africa Broadcasting Association, in conjunction with the African Union of Broadcasting. But it's the 30th conference for SABA. SABA involves countries in the SADC region. So you've got about 15 countries from Southern Africa. And like I've said before, we're also doing this we've invited rather, other heads of public service broadcasters in Africa to come and participate. We've done that before. We have cooperated in that area. And so we expect to have about 200 people in Zanzibar for that conference. And we're also expecting to have experts in various fields, but more specifically in the field of ICT and digital broadcasting from around the world. And we expect the conference to be officiated by the President of Zanzibar and Chairman of the Revolutionary Council, Dr. Hussein Ali Mwinyi. And it's an opportunity for Zanzibar and indeed Tanzanians to welcome our brothers and sisters from different parts of Africa who will be coming for that conference. Thank you.
Na mtazamaji wa TBC1, Dr. Ayubu Rioba pia alikuwa anaeleza kwa wale wengine kwa upande wa lugha ya Kiingereza waweze kuelewa.
Lakini kikubwa ni kwamba tunazungumzia mkutano wa kimataifa katika sekta ya habari na mawasiliano.
Hakukuwa na maswali kwenye hotuba ya Kiswahili.
Na ukienda sasa hivi ukisema "See you in Zanzibar", hata ukigoogle "See you in Zanzibar in Tanzania", utakutana na mkutano huu ambao ni wa kimataifa.
Kwenye ya Kiingereza tunawakaribisha. Ndugu zangu, niwashukuru sana,
Kwa hiyo ni fursa kwa wadau wote wa habari kuhudhuria katika mkutano huu.
nawashukuru sana kwa kuja na natumaini tutaendelea kushirikiana.
Na pia kingine kikubwa ni kwamba mada mbalimbali ambazo zitatolewa mkutano huu wa kimataifa katika kuboresha sekta hii ya habari, lakini pia upashanaji wa habari. Ndio maana ni mkutano wa vyombo vya utangazaji vya umma kusini mwa Afrika kwa maana ya saba nchi za SADC, lakini pia ni wa kimataifa. Hapo utakutana na wataalamu wa masuala ya tehama kutoka Nigeria na mambo kama hayo.